Miongoni mwa sehemu ya taa Waislam, namaliza, wallahi mswalieni kwa wingi sana Mtume kama alivyosema Mtume Muhammad. Yani hii kuja kwenye maulidi iwe ni chachu, yani ukiondoka hapa mpaka mwakani uwe darweshi kumsalia Mtume. Mimi nao ushuhuda wa sala ya Mtume Muhammad. Katika sura hii ya Ahzab Allah alisema hapo, inna Allaha, yeye Allah, nuni ya taukid, wa malaikatahu, na malaikaze. Sema hivi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mawaziri wake wamtembelea Sheikh Othman Michael. Unaonaje huyo aliotembelewa? Sasa yeye Allah na malaika wake yusalluna, fi'lun yufidu istimrari wa thabat, wanamsalia Mtume Muhammad. Haijaisha, ikaja amri, ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi waumini, sallu alaihi alafu wasallimu. Sisi tumepewa mambo mawili, msalieni alafu wasallimu, mumpe na salamu. Yeye Allah hajajihusisha na malaika kwenye salamu, amejua udhaifu wetu sisi, ndio katupa sala pamoja na salamu. Kwa sababu nilivyoingia hapa, nilivyokaribishwa, nilianza kwa salamu, kasema salamu alaikum. Unajua kwa nini? Hatujaonana, ndo tumeonana leo, lazima nisalimie, tumepeana mikono hapa. Sasa sisi tumeambiwa tumsalimie Mtume kwa sababu tuna tabia ya kumwacha Mtume Muhammad, lakini Allah hamsalimii Mtume, hamwachi. Na usiniulize alianza lini kumsalia, lakini mpaka hivi sasa wanamsalia. Yoyote anayemsalia Mtume dhiki hana. Na ninaomba leo nikupe idadi kubwa ambayo ukiitumia kumsalia Mtume ufukara umekwisha. Shekhe Muhammad Mutawalli Sha'rawi siku moja alikaa na qudhatu, jamu ya qadhi, qudhatu, wasomi wakubwa. Akasema mimi ninasali kwenu, lakini kunijibu hamwezi. Muhammad Mutawalli mbele ya wasomi ambia, hebu uliza swali lako. Akasema Mtume alivyokufa Jumatatu, alizaliwa Jumatatu, kafa Jumatatu, alioshwa. Nitajieni kitabu cha sira kilichoandika yale maji yake Mtume ya kuoshwa yalienda wapi? Yalienda wapi yale maji yale? Kila mmoja akifungua hapati jawabu. Akasema kesho kikao kinaendelea, kila mmoja akatali, kesho nataka majibu. Kila mmoja hajapata jibu. Mtu mmoja alilala usiku akamwota Mtume Muhammad, lakini akamwona Mtume kaongozana na mtu, na yule mtu akawa hamilu biqindil, amebeba taa ya chemli. Yule mtu akamwambia Mtume, bora nimekuona. Mchana tumeulizwa yale maji uliokoshwa yalienda wapi? Nani aliyahifadhi au yaliachiwa chini tu? Watu wamehifadhi mpaka kucha zako ya Rasulullah, yameenda wapi? Mtume akasema muulize huyu alioshika chemli huyu. Akamwambia, e bwana, yale maji yalienda wapi? Ambia yale maji tulivyomwaga tabakhara warafa ila sama, wakati tunamkosha Mtume yakawa mvuke, yakapanda mpaka mbinguni yale maji. Yalipofika mbinguni yakageuka matone ya maji yakatua ardhini. Kila tone lilipokuwa linatua pakawa panajengwa msikiti mpaka siku ya Kiyama. Alafu akaamka katika usingizi akawa amepata jawabu. Kesho kaenda kikaoni, akamwona Shekhe Mutawalli hata haulizi lile swali lake, ikabidi amwambie umetupa kazi jana, mbona hutuulizi? Tunayo majibu sisi. Akaambia hebu eleza. Yale maji yalikuwa kadha kadha, yakaenda huku yakatua. Imamu akasema faqad hadha faqad sadaka, amma hadha faqad sadaka, huyo ameongea ukweli. Lakini nikuulize swali, manilladhi, nani yule ambaye amekupa hizi habari hizi, si za kusoma darasani hizi? Akaambia hizi habari kaniambia Mtume mwenyewe. Akaambia umedanganya, haja kuambia Mtume.
Akaambia yeye kweli nishakumbuka, kuna mtu mmoja alibeba chemli, Mtume aliniambia nimuulize, ndo akaniambia. Muhammad Sharawi akamwambia, yule alobeba chemli unamjua sasa alikuwa ni nani? Akaambia ndo nilikuwa mimi mwenyewe Muhammad Mutawalli. Wakasema ha, bimanilti, vipi umepata hii martaba? Bimanilta hadhihi martaba, hii daraja umeipataje ya kufikia stage kama hii mpaka unaingia ndani ya njozi zetu? Akamwambia niltu bikathrati salati ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Ifanye mara 1440. Ukiweza ifanye mara 1575. Ukiifanya ndani ya wiki moja, usafiri ni uhakika, kupona maradhi ni uhakika, dhiki kuondoka ni uhakika. La mwisho kabisa, ili nikupe idadi usichanganikiwe sana. Ubay bin Kabu, Mtume alimwambia inna Allaha amarani an aqra ilayka suratul bayyina, Mungu akanituma nikusomee lam yakunil ladhina. Alikuwa katika wasomi mahiri. Asema laqad samani ya Rasulullah, nimetajwa kwa jina. Ambia naam, wewe na umaskini huu. Mtume akaambia ukikithirisha kunisalia huna umaskini. Akaja akamwambia Mtume, mimi nitaka nikuswalie robo siku. Mtume akamwambia khairun wa inzita, ni vizuri ukiongeza bora zaidi. Akaambia basi nikuswalie nusu siku. Akamwambia sudusi ya siku. Mwisho akamwambia nikuswalie siku nzima. Mwisho akamwambia maisha yote na kusalia. Maisha yote unawezaje kumsalia Mtume? Saa nyingine upo ndani ya sala, basi ukiingia ndani ya sala we tia nia, sema hivi: ya Rabbi, vitendo vyangu vyote vya sala iwe ni idadi ya kumsalia Mtume Muhammad. Ukija maulidini hapa sema ya Rabbi, na nyamaza nasikiliza maulidi, lakini idadi ya vichwa vyote hivi vya watu waliokuwepo hapa, hii kwangu ni sala ya Mtume Muhammad. Utajikuta we una idadi kubwa ya kumsalia Mtume na Mwenyezi Mungu atakufungulia. La mwisho, naomba nsiongeze. Gari ya kwanza nilishawahi kupata inaitwa Toyota Lexus. Nilishawahi kumsalia Mtume sala 20,000 kutoka Dar mpaka Moshi. Nilivyorudi, yani kwenda 10,000 kurudi 10,000. Nilivyorudi mabwana, nkapata gari lile. Wallahi wa billahi wa tallah. La mwisho, billahi alaikum, nasema kwa yakini, nilikuwa Kiwalani nikafanya hivyo, nikahamia Ilala kule, nikasema hebu nirudie ule uradi wangu. Nikajipinda siku moja pahala, nikamsalia Mtume mara 5,000. Wallahi wa billahi wa tallah, nilivyotoka nje nimeletewa gari ile Range, nimekuja nayo karibia milioni 200 ile pale. Nikasema sikubali. Kesho nikaongeza tena, nikaletewa Mazda. Nikasema inatosha, naweza nikamaliza magari ya Dar es Salaam. Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.